King msanuaji kama msanuaji wa entertainment maudako fulani, lakini pia kwa wale wote wakali wa kufuatilia good life na maisha personal kabisa ya mastaa wetu wa Bongo. Yani kilichotokea bwana katika hii wiki, kulikuwa na kutengenezwa kwa kiki ambayo ilikuwa imeshatengenezwa kati ya Rayvanny pamoja pia na mama mzaa Chema ambaye ni JD Vani, yani hapa namzungumzia Fahyma kama Fahyma. Kulikuwa na minong'ono mbalimbali ilikuwa inaendelea, lakini bwana tumefahamu, tumeshajua na imeshagundulika na kufichuka kwamba kati ya Rayvanny na Fahyma hakuna kinachoendelea, kwamba labda hakuna bifu ambalo lilikuwa linaendelea baina ya yeye pamoja pia na mama mtoto wake. Kwa hiyo walipanga tu kwa sababu Rayvanny alikuwa na projekti zake binafsi za kuendelea kusambaza mziki, lakini pia kuendelea kuzungumziwa kwenye game. Ila ukweli ni kwamba Rayvanny tena ndo kwanza tumepewa taarifa kwamba Rayvanny ameamua kumnunulia nyumba na kumpa gari mpenzi wake, mama mtoto wake, kwa sababu bado hajaamua. Kwa hiyo inabakia tu kwa heshima kwamba ni wachumba na tayari ameshazaa mtoto, na tena nyumba hiyo iko maeneo ya Masaki. Kwa hiyo hakuna bifu, hakuna uchochezi wowote ambao unaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma, ila ilikuwa tu ni michezo ambayo imekuwa ikichezwa na wasanii wetu. Hakuna ugomvi wala sokomoko lolote linaloendelea kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Ukisikia ogopa matapeli, yani nyumba hii haiuzwi, basi ndo ogopa matapeli. Rayvanny na Fahyma hawajaachana, hawajagombana, hawana bifu lolote. Penzi paja tia neno sutwe. Huo ni ukweli usiopingika. Wakali wa usanuaji kama kawaida, sitaki nikuchoshe, lakini cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Na hii ni Hatuboi Media. King Misha, msanuaji kama msanuaji ya Power Entertainment, kiungo mshambuliaji wa entertainment. Unyama ni mwingi, unyama ni mkali sana.